917, what's your emergency?
Hello night shift. Nilikuwa naomba usaidizi wenyu. I've been married for 12 years na nimekuwa tu nikiwa na wafanyikazi tofauti tofauti and recently mume wangu alimleta mjakazi mmoja kwa nyumba, and so after kukaa naye, all of a sudden akakuwa yofanya nini, yatapika ovyo ovyo. Nikamuuliza shida yake ni nini, then she told me like ako na homa. Okay, nikamwambia apack aende, then akipona arudi. For the kids mimi nitapelekea wazazi wangu. Akaniambia haezi, eti mimi sijamwandika kazi, kisa mume wangu ndo alimwandika na ndo alimleta. Then I went to ask my man, vipi, mbona like I have a decision in this house and I also have a say. Akaniambia, jitayarishe mentally, huo ni mke mwenzako. So najiuliza nifanye nini? Should I just pack my things and leave, or should I like nikae tu kwa hiyo ndoa nivumilie, 'cause I really can't keep up, kwa sababu naona nimevunjiwa heshima kwa nyumba yangu.
Okay, msikilizaji. Maybe if I just summarize what she's talked about, eh? This is actually mitihani ya maisha.
Sana.
Yeah, this is a lady explaining to us that her husband alileta maid kwenye nyumba. And upon bringing the maid, the wife questioned, mbona huu maid amekuja na mizigo mingi, what's going on, nini? Lakini akaignore. Kidogo kidogo, maid anaanza kutapika tapika. The wife anamwambia, okay, if you're sick, you go home. Then when you feel better, you'll come back. The maid akamwambia, it's not you who brought me, it's your husband who brought me.
So talk to him.
So talk to him. Kitambo akienda kumwambia husband, jeuri manake ni mke.
Jeuri.
Kitambo akienda kumwambia husband, husband anamwambia she's not going anywhere. Kwanza brace yourself, huyo ni mke mwenzako.
Mama yangu.
Now she's asking us, should she leave the marriage? Should she stay? Blah, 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 blah.
Okay.
Hmm? Okay, the one thing I'm just going to put across, and I'll say this as we begin this conversation. Men, please, don't marry a second wife kama huna mahali pa kumweka. Wajua sisi kama wanawake, mimi kama Fatma, sidhani kama ati I have such that much of a big problem with a second wife. Like mpaka niseme, oh, I'm going to leave my husband because he married someone else. I probably won't. I probably will stick around. But do not bring her into my home. I think that's where this man went wrong.
How big is this home?
It doesn't matter.
It does matter.
It doesn't matter, Tony.
It does matter. You cannot bring a second wife if you're staying in one single room. Or in a bedsitter or one bedroom.
And you can't bring a second wife either, even if it's gonna 10 rooms.
No, no, no.
You can't.
The house matters. The house matters.
Tony, you can't put two women to share a house. Jamani, Tony.
You can. It's possible. My neighbor, my neighbor.
Your neighbor ama you?
My neighbor. Mi naishi tu kwa single room bwana.
Sema ukweli.
Mi naishi tu kwa single room.
Ukisikia tu anaanza my friend, my neighbor, my cousin.
Neighbor wako na nini?
My neighbor, where I stay, my neighbor kabisa, the next does that. And wameishi hivyo for more than like 30 years. Hao tena ni watu wazima kabisa wameishi.
Umesema miaka mingapi?
More than 30 years.
Miaka?
More than 30 years.
Miaka hiyo na sasa ni sawa?
What's the difference? Naona kusema because of technology ama kusoma.
Watoto wa siku hizi hawana subra.
Sasa ndio maana tuko hapa tuwafundishe kuwa na subra. Ukiongozwa na wewe mama.
Lakini unajua Tony, apart from this husband bringing the second wife nyumbani, this narration has so many questions by the way. Unajua nimefikiria tena. I'm like, okay, one, why would you bring a second wife to your first wife's home?
Okay.
Two, why would you bring her as a maid? Three, why would this wife also allow herself kuwa maid, kuitwa maid? There's so many questions here.
Yes. But now let us not focus on that. Let us now focus on the issue this lady wants to be helped.
Helped.
All right?
Yeah.
So for you, you've said no to a man bringing a wife, a second wife to the same house.
Yeah, I think she shouldn't ati pack and leave. She should just tell the husband, mtafutie kwake.
Okay. She should stay, yeah? Okay.
This is my home. You're disrespecting me by bringing another woman. Kama sheria, kama mila, kama dini imekuruhusu kuoa an additional woman, who am I to refuse?
Okay.
But respect me enough kumweka kwa nyumba yake.
Listen to this message that has just come in, eh? From Nyanyarama. Anasema kwamba huyo mke wa kwanza aondoke, maana hiyo ni dharau kubwa, at least angemwambia kwanza. Hayo ni maoni yake Nyanyarama. All right?
Mama Zakia, before I come to you, for me I think she should stay. Hiyo point anasema sijui anataka kunywa sumu, sijui all these other stuff. No. All right? You are a grown-up woman. You've stayed for 12 years, right? That's what she said.
12, alafu huwezi kunywa sumu mwanamme pia, surely.
No, you can't. Stay, relax.
Mtu ambaye atakuzika kisha akusahau.
Let the man do whatever he thinks is right by then. You keep quiet. Just keep quiet. Do not raise your voice. Do not open your mouth. Just see how things are going to unfold. Because eventually things will unfold by the end of the day. So the man will decide. Either he wants to chase you out, or either he will see, no, I need to take one of you outside. So either I take this woman to another house, or he takes you to another house. But so far for this woman, she should not leave. She should stay. Because that has been her home for the last 12 years.
Wajua huyu bwana alipomuoa huyu mke, si alizunguka akatizama hakuna mke alimuona ila huyu. Akamuoa. Akakaa naye miaka 12. Macho yalikuwa kwake. Sasa kidudu mtu tu kinkuja tu amemleta kuwa ni maid. Kitu cha kwanza afanya makosa. Kwa nini alikuja kumuintroduce kama dada wa nyumbani? Kwani alimuogopa mke wake kuja kumwambia? Ama alikuwa aogopa kitu gani? Aliona atamwagia maji ya moto amchome. Angekuja tu straight akamwambia, mimi nishavunja mguu wa mtu, kwa hivyo sina budi namleta kama he.
Ila kuchukua.
Unajua kama angekuja kisawasawa, labda hata huyo mke hangeshikwa na dharubu lile analo sasa.
Okay.
Angemwambia, ama pengine hata huyo msichana amemleta pale nyumbani hajamuoa, kamleta tu maanake ana kitumbo chake.
Okay.
Alafu kisha baada ya msichana kuulizwa akasema ni homa, kupelekwa nyumbani na ufidhuli, na bwana naye kusema ha, huyo ni mke mwenzako. Mke mwenzangu umlete umuintroduce kama dada, alafu kisha unaambie ni mke mwenzangu. Hiyo ni dharau moja mbaya.
Okay.
Huyo mwanamume ana makosa na sijui alilelewa wapi.
She's reached a point where she's even feeling suicidal. Ambapo yeye suicidal pia I feel like. As in usinywe sumu kwa sababu ya mwanamume, come on, please. Actually usinywe sumu kwa sababu ya mtu yoyote.
Do not attempt.
Do not even attempt.
No matter how crazy things are.
Like utazikwa na huyo bwanako na watarudi wazae huyo mtoto wao na huyo mke wake wa pili, and they'll live and forget about you. So don't do that. Eh? But hey, here's the thing. There's a first wife here and there's a second wife here. The lady who sent in the question in the emergency is the first wife. The lady who's been brought in as a maid is the second wife. You know why I'm demarcating first wife, second wife?
I don't know.
Because when you're looking at a polygamous marriage, the way a first wife looks at it is not the same way a second wife looks at it. Sindio? You do know that.
Yes.
A second wife, because yeye ndo anaingia, ako yeye delighted because she's the one who's coming in. Hana stress yeye. Utaambiwa utakuwa na mwenzako, it's okay because she's the one who's coming in. Now there's this angle from the first wife. First wife ndo analetewa, anafeel kama boma yake imefanya nini, imetikiswa, Inachukuliwa.
Inachukuliwa.
So a first wife would not understand this.
Lakini saa ingine venye ati boma yake inachukuliwa. Boma haiendi popote. Boma ni ya mzee. Boma ni ya mzee.
Na huyo mzee ukiondoka atakureplace tu.
Women the way they think.
Hakuna haja ya kwenda mami. 12 years of your sweat and hard earned labor. You just tell your husband to separate her, ampeleke kwa nyumba nyingine na wewe pia ukae.
Bi mkubwa, leo umepiga kala ya chama cha UDA, chama tawala.
Chama gani? Mimi siko kwenye chama chochote. Mimi navaa kujifurahisha roho yangu.
Hii kala ni ya mrengo wa Kenya Kwanza.
Hata kama ni kala yao, hii nguo nainunua kabla UDA haijaundwa.
Sasa hatutavaa yellow.
Manake ni UDA.
Hatutavaa orange.
Orange.
Hatutavaa blue.
Wewe umevaa blue ya
Hatutavaa blue ya PNU.
Azimio.
Azimio.
Tony, kuna kitu kimoja, kitu kinaitwa wakewenza.
Naam.
Ukewenza hausilimu.
Ukewenza?
Hausilimu.
Hausilimu. Okay.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi sijakuelewa.
Hujanielewa? Ukewenza hausilimu ni kuwa wivu uko pale pale. Hata ukijifanya wewe ni mzuri namna gani, lakini hakuna mwanamke ambaye hana wivu ama mwanamume ambaye hana wivu. Ndio naona ni bora mtu ukae mbali na mke mwenzako just in case mweza kuteta, mweza kugombana, mweza kusukumana.
Sasa huyu mtoto wa kike mimi nitamwambia hivi, amweke yule mume chini na yule mke mwenzake. Wakae wazungumze. We ni mke umekuja sasa, baba, huyu si ni mke unampenda, mtafutie mahali pake. Hata kama ile nyumba ina bedroom 6 7, alimleta kwa njia ambayo si sawa. Pengine angekuja akamwambia, unajua mke wangu, nakuletea mke mwenzako lakini sijui ni lini. Yule mke angekuwa shaji adjust, anajua mke mwenzangu yuaja, lakini waniletea dada alafu kisha wananiambia ni mke mwenzangu.
What you're trying to say, mimi kama mwenye boma, I ask permission from you that I brought you in my house.
It's a sign of respect, Tony.
Si permission.
No.
You need to respect your wife.
I respect.
You need to respect your wife.
But any decision I'm making in that house, it's final and that's it. I don't have to come and tell you.
Decision ya upuuzi ya kijinga una make, alafu manake wewe ni mwenye boma.
Sio upuuzi. Sio upuuzi.
Ni upuuzi kuniambia huyu ni dada, alafu kisha uniambie ni mke mwenzangu.
So
Hata we mwenyewe binafsi hujiheshimu.
No. That is my house. That is my compound. I have every right to do, to say anything that I feel like needs to be said or to be done in that compound, in that boma.
Kwa hivyo huyo mke wako ni nini? Ni kijakazi.
Hakuna mtu amesema ni kijakazi mimi.
Ni kijakazi because ikiwa unasema kile utakachosema, kile utakachoamua, kile utakachofanya ni wewe manake mwenye boma. Watu ukawa wakazungumza wakaelewana.
Kuna vitu zingine hatuwezi zungumza.
Unless kama nini?
That in mke wangu sijui naenda kuleta bibi ya pili. No, you don't bring, nyumba ni yako, boma ni yako.
Unaleta tu, you flash it on my face, manake nyumba ni yako.
Period.
Tony, hujamheshimu mke wako. Hata ukapanda juu ukarudi vile ulivyomleta huyo mke, hujamheshimu mke wako. Na nakwambia Tony, yule mtoto wa kike amenyamaza. Na unajua maji ya mtu yako vipi?
Marefu. Marefu.
Huwa yana kelele ama yametulia?
Yametulia.
Yaogope.
Are we losing the sense of marriage? Why we get married in the first place? Are we getting married just because, oh, mimi na mke na nina boma? Ama you're getting married to have a happy home with a happy woman and enjoy your lives?
Na partner.
Because if the latter is your reasoning, you will respect your wife. If the former is your reasoning, you won't care. Mimi hapa ni kwangu, wewe nimekuleta uje uwe mboch, aka wife. Sasa which reasoning?
Boch mwajekea wenyewe. Boch mwajekea wenyewe.
Because
Mimi nilikuoa kama mke, na nikiwa pale nikisema ni left, it is left.
then we are losing the meaning of marriage.
Nikisema right, it is right. Yes.
Dictator basi.
It's not dictator.
Ni nini?
Yeah.
You need to respect me as the head.
Brigadier Sabali.
Tony anataka kuturudisha 1920 ama sijui 1820. I don't know. I wasn't there. Maybe Mama Zakia can tell us about it. But I wasn't there. But the point is this, eh? In this day and age, in 2024, let's agree, marriage is a mutual understanding between both the man and the woman.
Right.
Na historia ya mwanamume kusema whatever he says is word yalipitwa na wakati, because siku hizi hata sisi wanawake tunachangia pale pale kwenye nyumba, be it financially, be it emotionally, we have a role to play. So for a marriage to be successful, there needs to be something known as mutual respect.
Okay.
Sawa. Na pia wanaume tutawaambia kuoa ni haki yenu, mmepewa na Mwenyezi Mungu, especially for us Muslims, eh?
All right.
Kuoa ni haki yenu, mmepewa na Mwenyezi Mungu. You can add a second, third, up to even a fourth wife. All right, so who am I to say no? But honestly, in all fairness, do it in a way that is not disrespectful to me.
Okay.
Acknowledge the years that we've been together and respect that.
All right.
Hata nikinuna, nitanuna tu, lakini nitasema okay, mume wangu lakini ameniheshimu.
All right. Perfect. Mama Zakia.
Mimi ningesema yule mtoto wa kike akae tulie.
Okay.
Kama alikuwa ansimama guu moja nje lingine ndani, aregeshe la nje lirudi ndani.
All right. Okay.
Akae na atulie, amuoneshe huyo mke mwenzake pale ni pake, nyumba ni yake, na pia yule mume ni wake.
Okay. All right.
Wala asimsemeshe wala asisumbuane naye.
Okay.
Manake ukimya mwingi humfanya mtu akakuogopa. Lakini yule mume ataka akae na yule mke wake amwombe msamaha bila alimomletea mke mwenzake bila heshima ya kisawasawa.
Okay.
Alternatively, if you are rich, toka. If you're extremely rich, you don't need to put up with nonsense.
Of course she's not rich. If you can hear vitu anaongea, she's not rich.
Toka na watoto wako.
Hana pesa
Kama
Hana pesa.
huyo.
una pesa zako za maana, toka na wanao, tena chukua nyumba ya jirani.
Okay.
Lakini Fatma,
Bomoa, jenga mansion na ulete husband mpya, uolewe hapo hapo.
Fatma wengi Fatma, wengi wanawake wenye pesa zao hata hawana time ya kutafuta usaidizi. Wao hujiondokea wakaenda kutafuta maisha mengine.
Ndio nasema if you're rich, the problem ni if you're dependent, if you're financially dependent and you have children, that's where the problem comes.
Lakini hawa wengine hawa wenye dhiki, unaondoka.
Because a financially independent woman, if you pull that stunt you cannot even dare pull that stunt to a financial, because you know what? She'll pack and go.